Judah, my trust is in you. Ancient of Days, my trust is in you. I am that I am, God. My trust is in you.
Kwa Kiswahili kusema urejesho. Na ningependa kusema ya kwamba maana ya urejesho ni kusema kurejesha kitu katika hali yake ya kwanza. It is bringing something to its original condition. Wakati tunasema tunataka kurejesha kitu, tunamaanisha kwamba tunarejesha the original form, tunarejesha vile kile kitu kilikuwa wakati wa kwanza. Pia kurejesha ama restoration inamaanisha repairing the broken walls. Ni kama kusema tunatengeneza kuta zilizobomolewa. Na naambia kwamba siku ya leo tumekuwa na watu wengi ambao kwa maisha yao wako na historia ya vile walikuwa wanafanya zamani. Wanasema zamani nilikuwa naimba vizuri, zamani nilikuwa nimeokoka vizuri, zamani nilikuwa naenda kesha vizuri. Sasa siku ya leo kwa jina la Yesu tunataka kukurejesha mahali pako pa kwanza, wakati ambapo ulilala ukimwabudu Mungu, wakati ulilala ukikesha, wakati ungetembea maili 500 kwa miguu bila kuchoka, bila kupiga kelele, wakati watu wangetoa sadaka bila kunung'unika. Haya ni majira ya kurejeshwa mahala petu pa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana hata maandiko yanasema kwa sababu Yesu alifunuliwa, alifunuliwa ndio arejeshe mtu wa kwanza ambaye alikuwa amefanya dhambi akaondolewa kwenye shamba la Edeni. Shamba la Edeni, maandiko yanasema lilikuwa limezungukwa na mito nne, chochote kilihitajika pale kilikuwa kinapatikana. Kama ni chakula kilikuwa pale, kama ni mavazi, chochote mwanadamu wa kwanza alitamani kilikuwa kwenye shamba la Edeni. Maandiko yanasema baada ya kufanya dhambi akafukuzwa. The Bible says Yesu alikuja ndiye aturejeshe mahala petu pa kwanza, mahala palipokuwa na utele, mahala palipokuwa na baraka, mahala palipokuwa na kibali. Na siku ya leo natangaza kwa jina la Yesu, wale wako nje ya garden ya baraka, na warejesha, na warejesha, na warejesha. Lazima upokee faida za kumtumikia Mungu, lazima upokee faida za kumwabudu Bwana. Na ndio maana Mika inasema usifurahi juu yangu, adui yangu, kwa sababu nitapoanguka nitasimama tena. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini anaanguka mara ya kwanza watu wanafikiria ameisha, lakini Mungu anamwambia kuna nafasi ya pili. Anaanguka mara ya pili, Mungu anamwambia bado sijamalizana na wewe. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana humuinua mara zote saba. Natangaza wale mumeanguka, unaweza kuwa umeanguka mara moja, unaweza kuwa umeanguka mara mbili, lakini nimekuja kusema, sema hapa sio mwisho wangu. Ni ukweli nilianguka na kuna hasara ilipatikana, kwa sababu kila kuanguka kuna hasara. Hakuna kuanguka hakuna hasara. Ukiweka biashara ianguke kuna hasara, ukioa na ndoa ikose kufanya kazi kuna hasara, lakini uko na mara saba za kusimama. Watu wasio haki ndio huisha na mara moja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema usifurahi. Sijui kama naongelesha watu ambao wamechekachekwa. Sijui kama naongelesha watu ambao wameongelewa. Waambie maadui wako msinicheke, kwa sababu nitapoanguka nitasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tusome kwenye kitabu cha Joel, kwenye kitabu cha Joel, Joel chapter 2. Joel chapter 2 verses number 28, 25 to 28. Joel 2:25 mpaka 28 nasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare. Okay, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina Na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatenda mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Sema amen kwa jina la Yesu. Huyu ni Mungu alikuwa anaongelesha mtumishi wake Joel. Na Joel wakati alikuwa anaongea, alikuwa anaongea faraja. Alikuwa anafariji watu ambao walikuwa wamevunjika moyo. Walikuwa wamevunjika moyo kwa sababu walikuwa, Biblia inasema, walikuwa wamepanda mizabibu, walikuwa wanapanda kwenye mashamba yao, lakini maandiko yanasema kwa muda wa miaka 25 waliokuwa wanapanda, walipanda bila kuvuna. Sasa maandiko yanasema hawa ni watu ambao walielewa ya kwamba kazi yetu ni kupanda, lakini kazi ya kukuza sio yetu. Kazi ya kukuza ni Mungu, na kwa sababu Mungu hutupa mbegu, tutaendelea kupanda. Sasa maandiko yanasema watu hao walienda wakapanda. Mwaka wa kwanza walihesabu hasara, wakapanda mwaka wa pili walihesabu hasara. Maandiko yanasema kwa muda wa miaka 25 walioipoteza, na ijapokuwa ni kama inamaanisha kuna malaika alikuwa anachukua rekodi ya hasara waliokuwa wanaenda. Kuna rekodi ilikuwa inachukuliwa. Mwaka wa kwanza walienda hasara kiwango gani? Mwaka wa pili walienda hasara kiwango gani? Mwaka wa tatu walienda hasara kiwango gani? Sasa maandiko yanasema Mungu anaambiwa na Bwana, wafariji watu wangu na waambie nitawarejeshea miaka yao iliyoliwa na nzige na parare katika jina la Yesu. Nimekuja kukuambia siku ya leo, inaweza kuwa ni miaka 5 umemngoja Mungu, unaona ni kama hakuji, iko kwenye rekodi ya Mungu. Unaweza kuwa ni miaka 10 umemngoja Mungu, ni kama hajakuja, iko kwenye rekodi yake, na majira yake yakifika hakuna mtu wa kuyabadilisha. Majira yake yakifika hakuna mtu wa kufanya yachelewe. Nalinganisha wakati wa Mungu ukifika na ujauzito, wakati mwanamke ni mjamzito na wakati wa kuzaa umefika, haijalishi kama ako kwa barabara, haijalishi kama alikuwa anaenda chama, haijalishi kama alikuwa na mkutano, wakati wa kuzaa ukifika, uchungu unamsukuma ende akazalishwe. Natangaza siku ya leo kwa jina la Yesu, majira ya Bwana yakifika ya kulipa kile umepoteza, hauhitaji kung'ang'ana tena. Anafikisha msaada wa mwanadamu mwisho, anaanza kukupatia mwanzo mpya. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema, anamwambia nitawarejeshea miaka iliyoliwa na parare. Na ndio maana wakati wa mahubiri kuna wakati tunafanya kazi kubwa kuliko kile kinapatikana, lakini hatukati tamaa kwa sababu tunaelewa kumtumikia kwetu Bwana sio kwa bure, sio kwa hasara. Tunaelewa anajua kulipa, na maandiko anasema yeye sio mdhalimu, hatakosa kutenda haki, hatakosa kuinua, hatakosa kubariki. Kama mzazi hupatia mtoto wake kile ambacho anahitaji, hata wewe Mungu anakupatia. Kama mzazi hupatia mtoto wake chochote anachotamani, hata wewe kama mwana, Bwana akuridhishe. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua kuwapatia wake kilicho bora. Tumewahi kwenda kutembea mahali, mnapewa kila kitu, lakini mnaambiwa hii ni ya mtoto wangu. Kuna vitu Mungu amekuwekea. Kuna vitu Mungu hawezi kupatia mataifa. Anasema hii ni ya fulani ambaye ako mahali fulani anatafuta. Hii ni ya fulani ambaye ako kwa kanisa la na atangaza kwa jina la Yesu Kristo, kuna vitu umewekewa. Hata kama unapitia kwenye shida, wacha kufikiria maneno ya mganga, wacha kufikiria maneno ya mchawi, wacha kufikiria kupita shoka. Endelea kuongojea. Anakujua kwa jina lako. Mama yako anaweza kusahau, baba yako anaweza kusahau, marafiki wanaweza wakakusahau, lakini Bwana hata wasahau walio wake. Maandiko anasema ya kwamba mama anaweza sahau mtoto wake aliyenyonya kwa matiti yake, lakini Mungu hata kusahau katika jina la Yesu Kristo. Alimkumbuka Sara wakati wa uzee wake. Miaka ya kuzaa ilikuwa imeisha, miaka ya kubeba Kwa sababu Mungu anamodify tumbo ambayo inaweza ikabeba kile anataka. Natangaza kwa jina la Yesu, wewe unasikia ni kama haujahitimu, Mungu ahitimishe hiyo mikono, Mungu ahitimishe hayo mawazo, Mungu ahitimishe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kitambulisho kisema umezeeka, lakini Mungu anasema unaweza. Wanadamu wanasema umezeeka, lakini Mungu anasema unaweza. Hana. Bwana asifiwe sana. Mtu anaitwa Sara alizaa kama amepita miaka ya kuzaa. Zakaria, maandiko anasema anaambiwa mtoto anazaliwa, anaambiwa kuna mtoto anazaliwa, anauliza inawezekanaje? Kwa sababu miaka ya kuzaa imepita, lakini majira ya kuzaa, majira ya kupokea, majira ya urejesho yanapofika, Mungu anamodify mahali patachukua baraka. Na njia fupi ni kama Mungu alitengeneza ndani ya Elizabeth, ni kama Mungu alitengeneza tumbo ya msichana ndio ibebe mimba. Nimeona watu, kuna wakati nilikuwa nafanya driving, wakati nilikuwa nasoma kuendesha gari, tulipatana na mama hapo na miaka 66. Anajifunza kuendesha gari kwa sababu akiwa na miaka 60 na kitu ndio Mungu amembariki na gari. Haujachelewa kupokea. Kitambulisho yako ndio inakwambia umezeeka. Kitambulisho ndio inakwambia miaka imesonga. Lakini Mungu anasema ninakuhesabia. Ninakuhesabia miaka uliopoteza. Najua unalilia watoto wako, hiyo miaka na hesabu. Najua unalilia jamii yako, hiyo miaka na hesabu. Najua unalilia familia. Kuna watu wa kweli ungependa waokoke, hayo machozi na hesabu. Natangaza siku ya leo kwa jina la Yesu, hayo machozi yafike mwisho, hicho kilio kifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba maandiko yanasema ni Mungu alikuwa ametuma jeshi katikati ya mimea wa Israeli. Sasa Mungu anasema nitaondoa jeshi langu. Kumbe kuna jeshi Mungu anawachilia linaweza zuia mambo yafanyike, lakini anasema nikiondoa jeshi langu mtafanikiwa. Mungu ako na jeshi. Kumbe hawa Parare na Tunutu walikuwa kwa mission, walikuwa kwa assignment, na walikuwa wameambiwa na Mungu mfanye kazi proper. Kazi yenu ni kumaliza mizigo, acha wapande mkule. Sasa Mungu anasema majira yake yakifika ataondoa tunutu, ataondoa parare. Na Mungu akiondoa, Mungu akiondoa parare na tunutu, hakuna kitu kitakuweka chini. Hata wajaribu kwenda kwa waganga, hata wapeleke picha yako, hata wataje jina lako, wataenda kwa Mungu waite jina lako, nyungu yao ipasuke, kwa sababu wewe hauwezi ukarogeka. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uganga juu ya Yakobo. Na kuita Yakobo siku ya leo, na kuita Israeli siku ya leo, na kuita Mbarikiwa siku ya leo. Wewe haurogeki, wewe hauwezi ukawekwa kwa nyungu, wewe hauwezi ukawekwa kwa chupa. Wakikuweka kwa chupa inapasuka. Natangaza hasara kwa kambi ya maadui. Haleluya! Wacha kutishwa na watu, wacha kutishwa na mizimu, wacha kutishwa na diviners. Wakiwekelea Mungu anawekelea, wakitoa Mungu anatoa. Hata Farao alipoambiwa, Mungu anasema majira ya kutolewa kwa wana wa Israeli Misri, maandiko anasema Farao alisema si niko na diviners. Farao anasema wataendaje na niko na waganga? Wataendaje na niko na wachawi? Lakini kumbe Mungu anatengeneza mtu mwingine ako na nguvu kuliko waganga na diviners wa Farao. Mungu akutengeneze silaha bora kuliko ya maadui katika jina la Yesu. Mungu akupe silaha iliyo bora. Watawachilia uchawi. Sisi tukiachilia misaili zetu hazibomoi tu uchawi, zinaharibu mpaka mchawi mwenyewe. Nduru itasikika kwa sababu sisi hatuachilii tu risasi, tunawachilia makombora. Wakigusa mmoja wetu tuna destroy kambi, wakitoroa kijiji tuna destroy their cities katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, nitakufanya kama Mungu katika nchi ya Misri. Mungu anawafanya Mungu juu ya maadui zenu. Chochote unasema kinafanyika. Ukisema ni muujiza unafanyika. Ukisema ni baraka inaonekana. Ukisema Na hauogopi na wewe kutoka ndani ya Mungu. Ambia jirani yako, mimi ni Mungu mdogo. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo ni kumaanisha sio kule tu kuzaliwa, ni kuzaliwa na jinsi ya kiungu. Haleluya. Sasa maandiko yanasema, Mungu anasema nitaondoa jeshi langu. Silaha za Mungu ni fire. Na wakati mwingine kuna special za vitu za Mungu, kweli niwachilia nini? Tuondolee, hamisha hiyo jeshi iende mahali kwingine, ziko na assignment mahali pengine. Hata wale wanajeshi wanapigana Russia, wakimaliza assignment watapelekwa kwingine. Jeshi la Mungu sio lazima liishi kwa maisha yako milele. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema nitarejesha. Sema Bwana rejesha. Sema Bwana rejesha miaka yangu iliyoliwa, miaka yangu iliyopotea, katika jina la Yesu ninapokea kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko yanasema nitaondoa jeshi langu. I like verse 27. 27 nasema, mstari wa 27 unasema hivi.